Mkinichagua kuwa mbunge, nataka nikamilishe kazi ambayo nilianza nikiwa pamoja na diwani wenu ndugu yangu Alois. Ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi tunafanya kazi, rais, mbunge na diwani. Sisi tukiongea lugha moja ni rahisi kuwaletea watu maendeleo. Ipo kazi ambayo tulianza mimi na Alois. Niwaombe ndugu zangu wa Nzuguni, inawezekana mkawa mna changamoto, inawezekana ikawa kuna namna ambavyo imetokea changamoto baina yenu na viongozi. Mimi niwaombe sana ndugu zangu wa Nzuguni. Mimi kiu yangu kubwa ni kubadilisha mazingira ya kata yetu, lakini nataka niwaambie ukweli kabisa, mkiniletea mtu ambaye hatuwezi kuongea lugha moja, tutashindwa kufikia malengo, tutakuwa tunabishana muda mrefu. Na waombeni sana kwa heshima na taazima, wazee wangu, baba zangu, mama zangu na vijana wenzangu, na waombeni sana mniletee tena ndugu yangu Alois. Kuna kazi tuikamilisha ambayo tumeianza, na kazi yenyewe naomba niiseme. Moja ya kero kubwa kwenye kata yetu ya Nzuguni ni kero ya barabara ambayo imekuwa ni changamoto kubwa sana. Miaka 5 iliyopita tuliwaahidi kuiunganisha Nzuguni na Mahomanyika, daraja limejengwa, lakini tuliendelea kujenga hoja kutatua kero hii ya barabara pamoja na namna ambavyo tunaweza kuyasafirisha maji. Ndugu zangu wa kata ya Nzuguni, mimi nikiwa na diwani wenu Alois tulikwenda TAMISEMI, tumekwenda kuomba pale TAMISEMI. Nafahamu korongo la pale limeshaua watu, kila mwaka mvua ikinyesha watu wanafariki, na kila mvua ikinyesha nimekuwa nakuja mwenyewe najionea. Hakuna hata siku moja mmenipigia simu sikuja. Nimekuja, nimeangalia shida, niliangalia ile changamoto, nimekwenda kujenga hoja TAMISEMI. Tumeomba, tumepewa daraja lenye midomo mikubwa lenye thamani ya shilingi milioni 600 ambayo itatiririsha maji na tuondoe kero hii kata Nzuguni. CCM oye! Mvua ikinyesha hivi sasa hamtahangaika tena, mtaanza kupita juu ya daraja, na mkandarasi amepatikana. Muda sio mrefu, kabla ya mwisho wa mwezi huu mtaanza kuona vifaa na kazi itaanza ya kuanza ujenzi wa daraja. Ndugu zangu, hili jambo kama nilivyosema nimelianza mimi na Alois. Tunajua tulipoishia, na muombeni Alois tena ndugu zangu. Kama kuna mapungufu naomba radhi kwa niaba yake. Naombeni sana wananzuguni, naombeni sana. Nataka tuifanye kazi hii kwa urahisi. Mkiniletea diwani wa Chadema, nataka niwaambie ukweli, hatutaelewana. Kama mnanipenda mie boga, pendeni na ua langu. Nawaombeni sana, nawaombeni sana ndugu zangu. Mengine yote tutayatatua, na waombeni. Tutajicheleweshea maendeleo ndugu zangu wa Nzuguni. Nawaombeni sana. CCM oye!